Rond-point ya Kavumu, mungini yetu tushaikamata, njoi. Njoi rond-point hii. Aone bakubwa na bikose vyote hivi. Rond-point ngamba ya aeroport kule. Hapa kuni rond-point. Balikuwa na wazato hata shimama tena hapa. Njoo hivi leo.
Ya, ni saa 6 ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki, na hii ni Baraka One TV na Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP, ambako kunasikiza matangazo yetu. Ndugu zangu, karibuni sana kote ambako mnakuwa mko na tusikiliza, na ilikuwa kuanza kupata hizi habari, tafadhali make sure kwamba una like pia una subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like pia na follow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata hizi habari kila wakati. Ndugu zangu, mambo ni mengi ambayo tutakwenda kuyasimulia, lakini nitakuwa tuna pointi muhimu kuhusiana na vita ambazo ziko zinafanyika Kavumu, zaidi sana mkoani Kivu ya Kusini, ndani ya tarafa ya Kalehe pamoja na wapi Kalehe, na tuzungumzie pia Fizi, tarafani Fizi, ambako kwa upande mwingine pia magaidi kule wamekiona cha mtemakuni kwa ngambo ya Fizi, lakini tutajifocalize sana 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 haya masuala ya Kavumu. Na pia watu wako wanatoa makomanteri ambazo hazina maana na kujaribu kuminimize wazawaza na kutaka kujionyesha kwamba wao ni wa strategy, ni wazee wa mipango ya kivita, wanajua vita, wanaelewa vita. Tuache buyuwai, tuache ujuaji. Wewe mwenye huko una kondane wazalendo, kwa nini usiende kupigana? Wewe mwenye uko na mipango ya kivita, wewe mwenye uko na mataktiki na mastrategy, kwa nini usiende kule kufunga? Tunaekelea tu madomo muma grupu ya WhatsApp, madomo tu, lakini mnashindwa kufanya jambo ambalo liko linahitajika kwa ajili ya kusaidia nchi. Nchi hii kama sasa hivi iko na stability kidogo ni kwa sababu ya wazalendo. Ushaelewa? Kwa hiyo lazima tuwaheshimu bwana, tuwape heshima yao. Wanafanya kazi kubwa na wanastahili heshima ambayo wewe huwezi kuifanya, lakini wao wanaifanya. So karibuni sana ndugu zangu, na tuungane wote kwa pamoja. Hii ni Baraka One TV. Na kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na operesheni hii lengo lake kubwa ni kuweza kukusanya kadiri tunavyoweza ili kuwatembelea wazalendo, na of course operesheni yetu inazidi kutanuka na inazidi kuwa kubwa, na tunashukuru sana kwa wote ambao mko mnachangia, maana kesi yetu haiko inapunguka kikweli. Yeah, haiko inashuka sana. Huko unaona kalevo kanaendaenda, tunatoa tunaenda, tunatoa tunaenda. So tunashukuru sana kwa jinsi mko mnazidi kuchanga changa, ni jambo moja la maana sana. Na pia tembelea Baraka One TV channel 2. Unaona haya matukio yote ya Kavumu. Tembelea Baraka One TV channel 2. Nimekuwekea link hapo. Kuna link ya hii B1 TV channel 2 ambako kuna yale mambo gisi waliingia Kavumu, gisi walipiga Kavumu, gisi mambo yalifanyika ndani Kavumu. Kwa hiyo ukitembelea pale utaenda kukutana na haya matukio yote ambayo yamekuwa ikiendelea kule. So kwa hiyo ni hivyo. Pia usikose kushare na kusubscribe Baraka One TV channel 2. Ndugu zangu, katika taarifa ambazo naweza nikawapa ni kusema kwamba mambo yamekuwa yameenda kadiri jinsi ilivyopangiliwa na mipango inaenda kwa utaratibu. Sawa? Sasa msione kwamba watu wamefanya hatua moja kuingia hatua nyingine, kuingia kupiga na kutoka, kupiga na kutoka, kupiga na kutoka, kisha watu wanaanza kuzungumzia vile ambavyo wao wanahisi kwamba labda kwa design yao, kwa mawazo yao iko vile, lakini iko ni tofauti. Mambo yalikuwa ni hivi: wazalendo wa baada ya kupiga maeneo ya Katana, baada ya kupiga Kabamba, sehemu zingine zingine zote na kuweza kuziweka mikononi. Ikabidi kukata njia ya Goma, njia ya Bukavu vile pamoja na Kavumu. So lengo ni nini? Katika kila sehemu ambako waza wako wanaenda, hawaendi tu sababu ni kwenda, wako wanaenda na consigne. Wako wanaenda na consigne na wanajua kama sehemu fulani kuna nini, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo wanaenda kufanya kitu, wanaenda kufanya jambo fulani. Na utajua kwamba sisi udhaifu wa ukosefu wa silaha ni moja kati ya ukosefu ambao tuko nao. Sasa ili kupata silaha ambazo zitatufanya tujijenge, inabidi tutafute silaha zile zile ambazo magaidi wako wanazitumia, zile zile ambazo wao wanazinunua kwa dhahabu kutoka kwetu, pesa kutoka kwetu, ndo tunawapiga, tunawanyang'anya nazo, kisha baadaye tutakuja kufanya kazi kubwa ambayo watu wako wanatetea bla bla nyingi. Hiyo ni plan. Ushaelewa bwana? Hizo ni plan. Sasa unakuta mtu anaanza kulalamika. Kuna msikilizaji wetu mmoja, dada yetu huyu anasema ameweza kulaumu, amemlaumu msikilizaji wetu mwingine ambaye yuko South Africa, ambaye amesema kwamba mzee William Amuri Yakutumba haiko nafanya kitu, haiko napigana, wanakalia tu pale, miezi inaenda wako pale. Sasa kanambia mwambie hivi, huyu mtu ajui nini kenye iko nasema. Unaona? Ajui nini kenye iko nasema, kwa sababu laiti angejua kazi ambayo mzee William Amuri Yakutumba yuko anafanya asingesema hivyo. Na of course mimi kama nimewapa nafasi ya kuwa natoa mitazamo, sitoi, sikuwapa kwa sababu ya kwamba mwe mnasema n'importe quoi. No, ni kwa ajili ya kuwa nachangia vitu ambavyo vitajenga. Ushaelewa? Ndio maana ya kila mtu kuweza kutoa kile ambacho anahisi kiko na kinaweza kusaidia taifa. Nimeongea jana na msimamizi wa vikosi vya CNPSC. Amenihakikishia kwamba yale yote ambayo unasikia yako yanafanyika iko na kuwa coordonné kutoka pale pale kwenye mzee iko. Na vikosi viko vinatoka huko vinaenda kuchangia kule. Kwa hiyo sio lazima yeye mzee aingie vitani. Yeye hawezi ingia vitani. Unaona? Ile ni nyota ambayo inatakiwa kulindwa kwa gharama kubwa. Wewe ushamuona nani huyu mtoto wa Yoweri Museveni, Kainerugaba anaingia mvita? Ama yeye peke mzee wa mandevu Joseph Kabila, mzee wa M23. Ushamuona mvita? Ama Paul, ama nani Kagame? Hawaingii mvita, wale wana plan. James Kabarebe haiko naingia na yeye ndio mwenye iko na plan hii vita yote yenye iko inafanyika huko. Kwa hiyo kuna watu ambao wanastahili kuwa protected na wale ambao wanaingia front. Na ndio hiyo ambayo imefanyika. Hakuna operation ambayo yote ambayo iko inafanyika Msidi Kivu bila kuwa coordonné na mzee William Amuri Yakutumba. Kwa hiyo kuhusiana na hilo swala ni swala ambalo sio la kuwekea deba, lakini ningeomba tu Wakongomani, surtout vijana ambao wako wanajitafuta politiki, acheni politiki ya kijinga. Unaona hii madeclaration za mko mnafanya fanya, oh wazalendo kuingia, wako na wisha watu. Mbona watu wako nakufa Goma bila kuwa wazalendo? Watu wangapi walikufa Bukavu bila wazalendo kuingia? Uende kasa yo uone mamaiti za bajene, za bapapa, bafie biko viole ba mama. Eske ni wazalendo? Si waliingia Bukavu bila kupigana? Ni wangapi walikufa? No. Sasa tuache kuwa naanza tia domo tu ambazo hazina maana. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo ni lile lile. Ingia piga toka. Ingia piga toka, kamata beba. Ndio vile. Kisha baadaye sasa ndio mtakuja kuona. Unaona kisi tumechukua ma vitongoji zaidi ya 12. Ndio vile vile. Yote kwanza ilikuwa ni kupiga, ingia, piga toka, piga toka. Kikubwa ni kuwa na silaha. Tupate silaha, tupate vile ambavyo wao wako na kuja navyo ndio tubebe. Sasa point nyingine ni kuna renfort ilikuja kutoka Rwanda direct. Unaona? Renfort ilitoka Rwanda direct. Ma speed boat zinakuja na magaidi watoa Rwanda kwa ajili ya kuja ku reinforce. Na kitu kingine pia, nimepigiwa simu na mama mmoja wa CEPAC Bukavu, ananiambia Magaidi wako wanatumia magari ya CEPAC, walifika pale kwa paroisse ya CEPAC wakanyang'anya magari ya CEPAC. Sio kwamba wana collaborate, hapana, walinyang'anya. Wakaingia magari ya CEPAC. Ukiachana na magari ya CEPAC pia wako wanatumia maprobox za raia hizi za kusafirisha watu kutoka Bukavu Kavumu na ma IS. Donc wako wanaacha magari yao wanakimbilia magari ya raia juu wasionekane. Hebu fikiria sasa, uone kama hapo hivyo adui anabano. Zamani si alikuwa anajitanua magari hapo, hizi ma pick up, ma jeep nini, unaona M23 hiyo inapita bien armé nini, mabombasi kibao, lakini hivi wako wanaenda mu ma probox, wako wanaenda mayas tena wanavua nani nguo za kijeshi, wanavaa nguo za kiraia. Ndio ujue kwamba mambo ni moto. Ndugu zangu, mambo ni hatari, mambo haiko gisi wewe uko unafikiria. Mambo ni moto sana. M23 iko navala nguo za kiraia, anaingia mu Probox, anaingia mu Hiace, anaingia mu magari za CEPAC ili kwenda kurenforcer Kavumu na Katana. Unaona bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, ndo hali jinsi iko inaendelea hivyo, na hayo ndiyo ambayo yameweza kufanyika huko maeneo ya Kavumu ambako kweli wazalendo waliingia wakapiga wakafanya kufanya, walikaa masaa ya kutosha, baadaye wakajiretire apre kuchukua kile ambacho walikuwa nacho shida. Renfort za magaidi zilikuja deja, waza waza washaondoka. Sasa kutokana na hili swala, kuna mchambuzi wetu wa siasa kutoka Tanzania ila kabla kwanza hatujaongea na hatujafuata kauli za mchambuzi wetu, nataka kwanza nikuoneshe twende kwa upande wa Sud Kivu, ngambo ya Fizi, vijiji ambavyo vimechukuliwa na waza waza ni pamoja na Rugezi na Kangara, Bigaragara pamoja na Tulonge. Hizi ni mavilaji ambazo zilikuwa occupé na M23, Twirwaneho already Tabara, lakini kuanzia hiyo tarehe 13 jana ya tarehe 13 hii maeneo zote ziliingia mikono ya waza waza, na hivi wazalendo pia wako karibu sana, kama tu ni 0 kilometri na Minembwe yote centre. Kwa hiyo muda wote kuanzia hivi Minembwe centre yote itarudia tena mikono ya FARDC pamoja na wazalendo. Hiyo ilikuwa ni kwa ngambo ya Sud Kivu. So ili kupata hizi habari za moto zaidi hizi itabidi usubirie tuweze tuzitengeneze vizuri kwenye habari za moto za asubuhi. Sasa ni kuoneshe ni kuelekeze kitu hapa kutoka kwa mchambuzi wetu. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo inabidi pia kuwa na vizungumza na kuwa na wasomea navyo, sababu vinakuwa vinajenga. Huu ni mchambuzi wetu wa siasa na tulikuwa tukifanya naye kazi kwa muda mrefu. Anasema hivi kutokana na hii hali ambayo wazalendo wameweza kuonyesha, nguvu ambayo wazalendo waliweza kuonyesha, na hichi kitendo pia ni kitendo kimoja ambacho kinatakiwa tuweze kuwa tuna kifikiria kwa umakini sana. Anasema kitendo cha wazalendo kuingia na kuteka mji wa mkakati wa Kavumu inatia matumaini na imewafanya RDF kupanic na kuwaogopa wazalendo. Hivyo uwezo wa kukomboa na kudhibiti Kavumu Airport na jiji la Bukavu wanao, ingawa bado wana changamoto kadhaa za military sciences na logistics. So hii iko perfect. Unaona? Hii iko perfect. Ingekuwa vizuri ndani ya siku 3 wazalendo warudi tena Kavumu kwa kishindo kizito. Unasikia?
Ni kulingana na mtazamo wake. Makanisa yote yanayoongozwa na mapasta au mapadri Watusi yafungwe, na mapasta au mapadri wote wa Kitusi nchini Kongo wabanwe au waache kutoa huduma. RDF inawatumia sana kufanya intelligence. Kule diocese ya Kigoma kulikuwa na padri mmoja Mtusi alikuwa anafanya ujasusi kwa ajili ya RDF. Alipogundulika alikimbilia wapi? Rwanda. Hivi sasa yupo USA. Alikuwepo pia mtawa mmoja mzungu ambaye alikuwa anatumikia RDF, alisaidia kuangusha serikali ya Habyarimana. Akahamia Kongo ambako pia alishiriki kuangusha serikali ya Mobutu. Akataka kuhamia Burundi lakini alikataliwa. Akahamia Kigoma, alipogundulika alikimbilia Ethiopia. Hata kule Uganda RDF waliingiza mapastors wengi na makanisa mengi kwa lengo la kuangusha utawala wa Museveni baada ya Museveni kuwa na bifu na Kagame hadi kufungiana mipaka ya nchi zao. Ogopeni Watusi katika kila sekta ya jamii, hata machangudoa wa Kitusi waogopwe na waweze kubanwa. Unasikia mchambuzi wetu ameweza kutoa haya maneno. Haya maneno ambayo yako na mimi nayazungumzaga haya kila wakati. Unaona Bukavu wale madada poa ambao walikuwa kwenye mabaa wanakula bata na makanali, majenerali, makapteni wa kijeshi, wazee wa ma DGDA, DGRAD, wazee wa OCC, wale wazito wazito wa serikali. Wale wale ndo walikuwa wanachukua renseignement, wale wale ndo walikuwa wanawachocha, wale wale ndo walikuwa wanawachota maneno wanawapelekea kwa magaidi, na tulikuja kuwaona ndo wanashika silaha. Unaona? Wale wale madada poa wale. Kwa hiyo kuwaogopa sana wanawake wa Kinyarwanda ambao wanafanya kazi za baa. Na hapa Uvira pia kuna wamoja wanampaka baa hapa. Unaona? Vikao vingi vinafanyika mule ndani. Unaona? So mambo kama haya yote inabidi kuwa na yachunguza na kuyafanyia kazi kadiri inavyowezekana. Kavumu pia niliweza kuambiwa na watu wanasema kuna kanisa ambalo magaidi walikimbilia mle ndani. Unaona? Ya kuna kanisa magaidi walikimbilia mle ndani, na kwa hiyo wakawa wanataka wazalendo waende kuwatoa kule ndani. Kwa mantikio kwamba kanisa ambazo zinamilikiwa na hawa jamaa inabidi ziweze kufungiwa. Unaona? Hizi kanisa zao ziweze kufungiwa kwa sababu wanafavorize magaidi kuweza kujitengenezea mazingira kwamba waendelee kutumika kazi. Kwa sababu kupitia mgongo wa dini wanaingiza silaha, wanafanya wanavyotaka kufanya, si hakuna mtu ambaye yuko na control. Unaona, si serikali haingii pale sana kwamba ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wanakuwa wako na ile access ya kuingiza silaha na kucollaborate na vikao vingi ambavyo wako wanafanya wanaifanyia kwenye makanisa. Unaona? So hii yote ni moja kati ya vitu ambavyo renseignement ambazo watu wako wanazipata na ziko zinafika sehemu husika. Ndugu zangu, wala msio mnaogopa, kila ujumbe ambayo mnatumaga inafikaga sehemu husika. Kila ujumbe inafika sehemu husika. Unaona? Hii yote gisi walikuja kutoka Rwanda, tunawaona ujumbe ulifika zamani sana. Gisi wako wanatumia magari za raia kwenda Kavumu, ujumbe ulifika zamani sana. Gisi wako wanaingia mu magari za CEPAC, ujumbe ulienda mapema sana. Unaona? Wanaanza kuogopa maambush. Unaona? Wanaogopa maambiskadi, ndio maana wanaanza kutumia magari za CEPAC, magari za raia, makanisa juu ya kuogopa ambush kutoka kwa wazawaza. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio mambo ambayo yako yanaendelea na ambayo pia yanastahili kuweza kupigiwa heko. Mimi napigia heko hii plan ambayo wazawaza wako natumia kwa sababu hii inakuwa iko inaonyesha uwezo na nguvu ambayo tuko nayo vis-a-vis na watu.
Hao watu wanaonekana kwamba wako na nguvu, kumbe hawana kitu. Kwa sababu kitendo cha wazawaza kuingia Kavumu kukaa masaa kisha kuchukua silaha na kuondoka zao, unaona, wangeamua kwamba waamue wapige, ingekuwa ni rahisi sana, lakini watoto wa Kavumu ujumbe ni ule ule. Unaona, baada ya gisi tumefanya hivyo, msijisahau, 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 kwa sababu muda wote tena mambo yanaweza yakarudia. Kuweni makini, acheni kutembea ovyo ovyo, acheni kuzurula. Acheni kuzurula. Muda wa saa 1 kuwa kwako, usitoke kwako kabla ya saa 12 asubuhi, sababu muda wote mambo yanaweza kuchafuka saa yoyote ile. Na asante sana kwa yote ambayo umeweza kuyasikiliza. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa asubuhi hii ya leo, na huko nasikiliza Baraka One TV na Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Mengine tukutanane saa 9 ya saa 9 ambako tutakuwa tuna mambo mengi ya kuzungumza. Tunajua kwamba wanajeshi wamepatapata maokoto yao bwana. Wako wanapiga nani, wanapiga jongle franga, wanasema oh Fatshi obomi biso na mbongo. Ah, Fatshi. Oh. Sasa waza nao pia hivyo wapate mbongo. Na tutaongelea pia kuna skendo yenye iko inasemekana. Mimi sikupenda kuigusia sana. Oh, ya Kutumba alitoka kufro alirudia. Aliona ile haina maana kwa sababu tulikuwa kule. Tulikuwa kule tunaonana naye muda wote ambao tukiwa tuko na muda wa kukutana naye. So hilo siwezi kuligusia sana, lakini serikali inajitahidi kuona jinsi ya kuweza kuwasaidia wanajeshi pamoja na wazalendo. So mambo imebadilika kwa wazalendo, watakuwa wanapata pesa kila wakati inapostahiki. So tukutanani majira ya saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka One TV.